Sasa ukiona hilo swala ambalo wanafunzi hawakufanya vizuri, je, unasema tufanyeje? Way forward. Kwa nini wanafunzi hawakufanya ili swali vizuri? Kwa hiyo tunafanyaje? Inabidi walimu shule mbalimbali ziweke mikakati ili hata mtihani ukija tena tayari angalau wana uono, angalau wamejikita kuboresha elimu kwa ujumla. Alafu kuna kitu ambacho tunajivunia sana ni kuimarisha mfumo bora wa usahihishaji wa mitihani ya taifa. Katika mitihani ya sekondari na walimu, Baraza la Mitihani tunatumia mfumo ambao unaitwa mnyororo, ambayo kwa Kiingereza ni conveyor belt system, kusahihisha mtihani hiyo. Katika mfumo huu, msahihishaji mmoja anasahihisha swali lake linalomhusu. Akishasahihisha anamkabidhi mwenzake kama jirani yangu hapa, na mwenyewe anasahihisha swali la pili. Alafu huyu akimaliza anazungusha hiyo karatasi au script kwa msahihishaji mwingine. Alafu script au paper ikiwa na maswali kama 10, maana yake wasahihishaji watakuwa 10. Kila msahihishaji anasahihisha swali hili moja, alafu anampa mwingine. Baada ya kusahihisha, kuna watu ambao wanaitwa checkers au watu ambao wanaohakiki. Kazi ya checkers ni kuona kwamba kuna dosari yoyote ambayo imejitokeza katika usahihishaji, na wakigundua kwamba hapa kuna dosari ambayo imejitokeza, huyo checker anairudisha hiyo karatasi kwa msahihishaji ili hayo makosa yarekebishwe na mzunguko uendelee. Baada ya kuhakiki, kuna alama za watahiniwa zilizoko juu zinaingizwa kwenye mfumo wa kompyuta na walimu waliofundishwa kufanya kazi hiyo. Walimu hao huingiza jumla ya alama za kila swali alizopata mtahiniwa katika karatasi yake kujibia pamoja na jumla ya alama zote katika somo husika. Mfumo wa kompyuta umeimarisha wa kiwango cha juu ili huyu mwalimu asipate shida wakati anaingiza hizo alama. Tofauti na shuleni au nchi mbalimbali ambako mara nyingi mwalimu mmoja anapewa kama script 100 za wanafunzi ambaye anazichukua au anaanza kusahihisha script moja moja. Tofauti na huu mfumo ambao tunautumia ambao unaitwa conveyor belt, kwamba mwalimu mmoja anasahihisha swali moja. Kwa kutumia huu mfumo wa conveyor belt system, unaona kwamba hamna kitu ambacho kinaitwa biased. Unaona kwa sababu gani tumezoea kwamba mimi nikipata script ya mwanafunzi naanza kusahihisha. Mwanafunzi swali la kwanza akiwa hajalifanya vizuri, swali la pili akiwa hajalifanya vizuri, la tatu naona huyu ananipotezea muda, kwa hiyo naendelea au kumkosesha. Lakini kwa kutumia wasahihishaji mbalimbali, wasahihishaji wengi, huyu mwalimu swali la kwanza ikiwa hajafanya vizuri, swali la pili ni msahihishaji mwingine, anakuja na mawazo mengine tofauti kabisa. Swali la tatu ni msahihishaji mwingine. Kwa hiyo huu mfumo wa conveyor belt system kwa kutumia wasahihishaji wengi kusahihisha script moja umwezesha kila mtahiniwa kupata alama anazostahili na kuondoa mwanya wa upendeleo. Kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Mitihani, mtahiniwa anaweza kukata rufaa baada ya matokeo kutangaza. Lakini tumegundua kwamba kuna baadhi ya watahiniwa wanakata rufaa, lakini kwa sababu ya mfumo ambao tunautumia, mfumo ambao tunaamini ni mzuri, hizo rufaa mara nyingi hazibadiliki. Tukitoa matokeo ya rufaa utaona mara nyingi haijabadilika, haijabadilika, haijabadilika. Watu wengine wanakadiri kusema hata baraza wasaishi mitihani, tukikata rufaa hawasaishi. Lakini kwa ukweli ni kwamba mfumo ni mzuri, utaratibu ni mzuri, usahihishaji unakuwa makini. Kwa hiyo ni mara chache sana kwamba mtu akikata rufaa, rufaa itakuja kubadilika. Kwa sababu gani? Watu wanaosahihisha mara ya pili tunatumia wasahihishaji wa. Kitu kingine ambacho tunajivunia ni kwamba kudhibiti wizi na udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani kwa kushirikiana na kamati za uendeshaji mitihani katika ngazi za mkoa, wilaya pamoja na wasimamizi limeweza kudhibiti na kuondoa tatizo la wizi wa mitihani. Aidha, kwa kiasi kikubwa baraza limefanikiwa pia kudhibiti udanganyifu wakati wa ufanyikaji mtihani. Kwa mfano, udanganyifu umepungua kutoka watahiniwa 9733 mwaka 2011, 293 mwaka 2012, 13 mwaka 2013, 1 mwaka 2014 na 0 katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi.
Mwaka uliopita matokeo yaliyotangazwa ya PSLE au kumaliza elimu ya msingi, hamna hata mtu mmoja ambaye alibainika kuwa amekutwa anafanya udanganyifu. Pia Baraza la Mitihani wameunda mfumo wa kutunza kumbukumbu za wanafunzi ambao unaitwa PREM. Baraza la Mitihani limefanikiwa kuunda mfumo wa kutunza taarifa za wanafunzi wa shule za msingi au Primary Record Manager, kwa Kiingereza ni PREM. Mfumo huu utasaidia katika uandikishaji wa wanafunzi wote wa shule za msingi, kwani utatoa namba maalum ambayo itamtambulisha mwanafunzi katika ngazi mbalimbali za mafunzo. Pia mfumo huu utasaidia katika uhamisho wa mwanafunzi kutoka shule moja hadi shule nyingine au mkoa moja hadi mkoa mwingine. Utarahisisha utaratibu unaotumika sasa wa kuhamisha mwanafunzi kutoka shule moja hadi nyingine, ili litaweza kuondoa tatizo la wanafunzi hewa. Baraza la Mitihani litaendelea kutoa huduma kwa ufanisi wa hali ya juu kwa umma bila upendeleo wowote. Kila siku litakuwa tayari kushirikiana na wadau wote katika kutoa huduma kwa maslahi ya umma. Naomba kuwasilisha.
Kwa sasa hivi ule mfumo ni kwa ajili ya baraza la mitihani na kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za baraza la mitihani, na lengo kubwa ni kutaka kuja kupunguza kiwango cha kufanya kazi mara mbili, kwamba mwanafunzi akijisajili Lumumba Primary leo, hata akitaka kwenda Mlandege atajulikana popote atakapokuwa, na si ajabu ikatupunguzia sana hata hivi vyeti feki mbele ya safari, kwa sababu kila mtu atatambulika kwamba namba yako ni hii, na anapoingia form 2 anatumia ile namba ya primary, form 4 anakwenda nayo ile namba, kwa ile gap. Na kama wanafunzi walikuwa 20 walioanza kwenye ile shule, sasa wamehama wamebaki 10, na itakuwa ni rahisi hata kutrace wamehama wameacha. Tunaposema labda kuna drop out, unaweza kuigundua kwa kuangalia kwamba ulisajili wangapi. Sasa hivi unakwenda unaweza kusikia tu kwamba tulisajili wanafunzi labda 200 wa kufanya mtihani wa darasa 7, 20 hawakufanya, lakini bila kuangalia kwamba je, waliojiandikisha darasa la kwanza mpaka kufikia hapo kufanya darasa la 7 walikuwa wangapi. Sasa kwa mfumo huu tutaweza kujua karibu kila stage, ukitaka kucheck and balance kwamba ni wangapi wako shuleni sasa hivi na wangapi wamepungua, itakuwa ni rahisi sana kwa huu mfumo. Tumezungumzia muda mrefu mafanikio, alafu hatukuzungumzia changamoto. Baraza la mitihani linazo changamoto mbalimbali, na changamoto nyingi ukiangalia zipo katika msingi mkuu ifuatayo. Moja, kuna changamoto ya rasilimali fedha, kwamba upungufu wa pesa ya kuweza kuendeshea baraza la mitihani unaweza kufanya baadhi ya shughuli mbalimbali za mle baraza la mitihani zisiweze kufanyika ipasavyo. Lakini vile vile tunayo changamoto ya kuhifadhia nyaraka mbalimbali, kwamba watahiniwa let's say wamemaliza mtihani watahiniwa 400,000 mfano wa form 4, tunatakiwa tutunze zile script za watahiniwa mpaka rufaa zote ziishe na mpaka uombe kibali PP wapi hapa kwa wale wanaohifadhi nyaraka kwamba sasa nataka kuteketeza. Kwa unakuta ile piling ya nyaraka imekuwa ni kubwa na magodauni yaliyokuwa yametayarishwa kwa wakati ule sasa hivi hawezi kukidhi kulingana na ongezeko la watahiniwa. Kulikuwepo na kwenye bajeti swala la ununuzi wa mashine mpya kwa ajili ya kufungia mitihani, imefikia wapi? Sisi ninaloweza yani in combination to that ni kwamba mpaka sasa hivi zile mashine zipo kwenye mpango wa kununuliwa, lakini hiyo ndio sambamba ya changamoto, kwa maana kwamba mashine zilizopo baraza la mitihani kulingana na teknolojia iliyopo duniani bado ni ya kizamani. Kwa bado tuna changamoto ya kuweza kununua mashine ambazo ni modern za kuweza kurahisisha zile kazi za pale baraza la mitihani.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.